Rais William Ruto na wakuu wengine wa nchi waliohudhuria mkutano wa kigeni wa 42 wa Mamlaka ya Maendeleo ya Kiserikali IGAD walifichua mikakati ya kumaliza mzozo unaoendelea nchini Sudan. Katika mawasiliano yaliyotumwa kwa vyombo vya habari, wakuu wa nchi wametoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa ana kwa ana kati ya kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, jeshi la Sudan, na mpinzani wake wa kijeshi Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, vikosi vya msaada wa haraka ndani ya siku 14. Fattah al-Burhan na Dagalo awali walifanya kazi pamoja, lakini vita vyao vya kuwania ukuu vimeifanya Sudan kutumbukia katika ghasia na migogoro. Bunge hilo lililoongozwa na Rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh lilisisitiza kuwa nchi wanachama wa IGAD zitatumia njia zote kumaliza mzozo nchini Sudan. Nikinukuu, tulisisitiza kuwa Jamhuri ya Sudan si ya vyama bali ni ya watu wa Sudan na kusisitiza wito wao wa kusitisha mapigano mara moja na bila masharti pamoja na kusitishwa kwa uhasama ili kukomesha vita hivyo visivyo vya haki vinavyoathiri watu wa Sudan ili kuandaa njia kwa ajili ya kukabiliana na hali hiyo. Mazungumzo ya kisiasa, ilisema taarifa hiyo kwa sehemu. Zaidi ya hayo, Sekretarieti ya IGAD iliagizwa kurekebisha ramani ya njia ya utatuzi wa mgogoro na ndani ya mwezi mmoja kuitisha mchakato wa kuelekea serikali ya kidemokrasia nchini. Musa Faki, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, alitoa wito kwa jopo hilo kushirikiana na wajumbe wa jopo la ngazi ya juu la Sudan ili kuwezesha mchakato wa amani nchini Sudan. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii. Shukran kwa kutazama.